Yes, ukiutazama mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch unaweza ukauona ni mchezo mrahisi, lakini kiuhalisia ni mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu kwa sababu timu zote mbili zinahitaji matokeo na kila timu inahitaji kutanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya fainali. Ukitazama Stellenbosch ni timu ambayo mara nyingi ina wachezaji wazuri, timu ambayo inapenda kucheza kitimu, timu ambayo ikiamua kutafuta matokeo hasa ya sare mara nyingi tunaona inafanikiwa kwenye mbinu hizo. Lakini kwa upande wa Simba na wenyewe ni timu ambayo nzuri, timu ambayo inaweza kufanya high pressing, lakini ni timu ambayo mara nyingi inatumia vizuri sana uwanja wake wa nyumbani. New Amaan Complex Simba itaanza mchezo wake wa kwanza, itautumia kama uwanja wa nyumbani. Na mara nyingi ukitazama klabu ya Simba kwenye hatua zote, yani kwenye mashindano yote ya CAF, inaweza kafanya vibaya uwanja wa ugenini, lakini ikirudi kwenye uwanja wake nyumbani inafanya high pressing na inafanikiwa kupata matokeo. Kwa hata kwenye mchezo huo kama Simba watacheza kwa umakini na watafata kile ambacho mwalimu amewafundisha vizuri, basi wana uwezo wa kupata matokeo. Na kwa upande wangu hicho ndicho kikosi ambacho mwalimu Fadlu Davids kama ataamua kuanza nacho, basi kina uwezo wa kutafuta matokeo na kikapata matokeo kwenye mchezo huo. Namba 1 anacheze Musa Pinpin Kamara, namba 2 ni Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Chamou Karaboue, 5 Shemalon Fundo, 6 Yusuf Kagoma, 7 Elie Mpanzu, namba 8 Donald Ndombolo Ngoma, 9 ni Steve Dese Mukwala, lakini 10 acheze Jean Charles Ahoua na 11 ni Kibu Dennis Prosper. Kama mwalimu ataanza na kikosi hichi hapa, basi nina imani kwa asilimia 90 kinaweza kumsaidia kupata matokeo kwenye mchezo huo. Cha msingi tu ni mwalimu Fadlu Davids anachopaswa kufanya ni kuwapa mbinu nzuri wachezaji wake, lakini pia wachezaji wenyewe kukiishi kile ambacho mwalimu amewafundisha kifanye, lakini pia kuwa na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, hiyo mara nyingi inasaidia sana. Tunaonaga kwenye michezo kadhaa, mchezaji kama Elie Mpanzu mara nyingi huwa anatumia uwezo binafsi, sio kile ambacho mwalimu anawafundisha kukifanya. Basi kama wachezaji wa Simba wataweza kucheza kimuunganiko vizuri na watafata kile ambacho mwalimu ameamua kuwapa waanze nacho, basi mimi naamini kwa kikosi hichi hapa basi Simba inaweza ikapata matokeo kwenye mchezo huo.